Mara nyingine tena msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, leo na kuingizia voko tena kwa mara nyingine tena katika simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Hii ikiwa ni sehemu ya 11, tumesikiliza 1 mpaka 10, na leo tunaendelea kutaradadi na sehemu ya 11 ya simulizi yetu safi iliyoandikwa na nguli katika uandishi anayekwenda kwa jina la Zuberi Musa Maruma, kijana hatari kabisa huyu. Lakini bila kusahau mimi ni Kani Bana Ahmad ambaye unanipata kwa namba za simu 07 17 72 21 na mwisho ni 81. Naam, tunasonga nayo pale tulipoishia. Naam. Baada ya Chaka kukabidhiwa gari na kamishna ampeleke Martin nyumbani, alimfikisha salama kibopa yule. Na yeye ilikuwa ni muda sasa wa kwenda kupumzika. Kila mara alijaribu kupiga namba za vijana wake bila mafanikio. Lazima kutakuwa na matatizo. Da, sitaki kuamini kama vijana wale wameshindwa, akajiwazia. Ndiyo uamini sasa, vijana wako nimewateketeza. Sauti kavu ikamshitua kutoka nyuma yake. Macho yake akaelekeza kwenye kioo cha gari cha pembeni. Mshtuko alioupata haukuelezeka. Ni baada ya kumwona yule yule JB aliyepewa kazi ya kumwangamiza akiwa ndani ya gari ile, kwenye kiti cha nyuma akiwa ndani ya tabasamu pana kabisa. Chaka akafungua mlango na kuanza kukimbia akiliita jina la mama yake. Mbio zake zikaishia katika nyumba yake, akaingia na kwenda kuhemea sebuleni, akakaa katika sofa lake huku akihema. Miaka mingi nyuma nilidhulumiwa haki yangu. Akashtushwa na sauti, ila mmiliki wa sauti ile hakuonekana. Sauti iliendelea. Na si mali tu, nilidhulumiwa mpaka uhai wangu, ila mpaka sasa nafsi yangu bado inaishi kwa kuwa siku zangu za kufa bado. Mtu niliyemsaidia akaja kunigeuka, akaniua kisa amiliki mali zote. Una maana gani? Chaka akapata ujasiri wa kumuuliza, naye sauti ile ikamsimulia kisa chote toka urafiki wake na Martin mpaka alipomgeuka. Hakika Chaka hakuamini. Moyo wa huruma juu ya mzimu yule ukamtawala. Hata mimi ningekuwa wewe lazima ningerejea. Ningerejea kulipiza kisasi. Chaka akaongea kwa unyonge. Mke wako yu mjamzito. Sikutaka kuipoteza furaha yake. Nchi yako yajivunia kuwa na wewe. Sijataka kupoteza mtu kama wewe. Ninachokuomba, achana na hii kesi. Baada ya hapo sauti hiyo ikatoweka. Chaka alichoka. Usingizi ulimchukua pale kwa chini akiwa bado hana maamuzi. Kulipopambazuka asubuhi, Chaka akiwa ndani ya gari lake, kichwani alishapitisha maamuzi ya kwamba yaliyomtokea usiku. Hakuwa tayari kuendelea na jambo lile. Kwanza ni kuhatarisha maisha yake kama si familia yake. Hakuwa tayari kuendelea na kesi ile baada ya kuutambua ukweli wote. Alizidi kukanyaga mafuta ya gari lake hadi ofisini aliposhuka na kuelekea moja kwa moja kwa kamishna. Akafungua mlango na kuingia. Kamishna akampokea kwa tabasamu pana kabisa. Ripoti imetoka ya ile mifupa na inaeleza wazi kuwa mifupa ile ni ya JB mwenyewe. Sasa swali, kama mifupa ile ni ya JB, ni nani anaiua? Sikia nikwambie kamishna, kuanzia leo, kwanza si leo, ni kuanzia sasa, nimejitoa katika kesi hii. Nini? Kamishna akapigwa na butwaa. Najua hujaamini hili, ila nayapenda maisha yangu. Fedha mlizoniingizia katika akaunti yangu nitazirejesha. Una maana gani Chaka? Chaka akanyamaza kidogo. Yamkini alikuwa akiwaza azungumze nini.
Kwanza naomba utambue hii vita si ya binadamu kwa binadamu. Ni binadamu na sijui mzimu, sijui shetani. Nami siwezi kupambana navyo. Jaribuni waganga na vyombo vya dini, lakini kwangu hapana. Baada ya kumaliza kuongea maneno yale, akatoka na kuubamiza mlango. Wakati Komando Chaka aka Zidu K anaingia kwenye gari yake, katu hakuiona gari yake fahali iliyokuwa pembeni yake. Mlangoni, mlango ukiwa wazi na ndani alikuwepo kijana mtanashati aliyekuwa akimwangalia kwa tabasamu pana. Ndiyo, pengine ni kutokana na mawazo yaliyomkabili katika kichwa chake. Ndiyo maana hakuliona hilo baada ya kuliondosha gari lake. Jamaa yule mtanashati Inspector JB akashuka katika gari yake na kuelekea katika ngazi. Njiani alipishana na watu ambao hawakuwa na muda naye. Si kwamba hakuonekana, la hasha, na alikuwa akielekea katika ofisi ya kamishna. Na alipofika kwa katibu muhtasi wala hakuongea naye, ni kama hakumuona vile. Alipofika akagonga mlango mara moja na kushika kitasa akizungusha mlango ukamtii akaingia ndani. Kamishna alipatwa na mshtuko baada ya kumuona JB, bado kidogo moyo ungemchomoka. Kwa sekunde kadhaa wakabaki wakitazamana bila kuongea neno lolote kati yao, ila JB akaukata ukimya. Nasikia kamishna, mnanisaka mimi kama lulu au dhahabu. Likitengwa donge nono kwa atakayefanikisha kunikamata. Mnanifurahisha sana binadamu, ila si kilichonileta hicho. Najua taifa linakutegemea mchapakazi, nisingependa kuendelea kumwaga damu ya wasiohusika, japo kwa namna moja ama nyingine ulistahili kufa, ila kwa moyo wako wa upendo kwa mchumba wangu Maimuna, ambaye kulitokea mauaji ndani ya nyumba yake, ulimlinda na mpaka sasa yupo kazini. Sina budi kukushukuru kwa hilo. Malipo yangu kwako, nimetengua kifo chako, ila onyo, usiendelee kujishughulisha na kesi hii. Chaka kawa muelewa, kanisikiliza. Nawe tafadhali, kama unapenda kuendelea kuishi, nisikilize kwa hilo. Kamishna akaachia kicheko hafifu. Sikiliza nikwambie wewe pepo, kazi yangu ni kulinda amani na mali za raia. Ni wajibu wangu kumlinda Martin kama raia wa nchi yangu. Hivyo huwezi kunitisha kwa maneno, lazima siku moja nitakukamata, lazima. Ghafla kamishna akanyamazishwa na kicheko. Kama shida yako ni kunikamata, nikamate. Nipo hapa sasa, unikamate, wasubiria nini? Nikamate bwege wewe. Akaachia msonyo, akageuka na kuufuata mlango. Akaufungua kabla hajatoka, akamgeukia tena kamishna. Sitosita kukuangamiza ikiwa utaendelea kufuatilia juu ya hili. Akaubamiza mlango na kutoka huko nyuma kamishna akajinyanyua kwa wenge akibwatuka na kuufuata mlango. Hunitishi wewe. Wewe ni pepo mchafu tu. Nitapambana na wewe mpaka. Akaufungua mlango huku akiendelea kubwatuka. Nitapambana na wewe mpaka kieleweke. Mshikeni huyu. Mshikeni huyu. Ghafla akanyamaza. Akanyamaza baada ya kutomuona mtu nje na baadhi ya maaskari wakimtazama kwa mshangao. Akabaki na butwaa. Hata hivyo akaelekea ilipo meza ya katibu wake na kuanza kumhoji. Huyu mpuuzi JB kapitia wapi? JB? JB gani bosi? Maimuna akauliza kwa mshangao. Kwani Inspector JB huyu tunayemsaka hajapita hapa kuja ofisini kwangu? He, watu wote wakapigwa na butwaa. Bosi, hakuna mtu aliyeingia. Hapo ndipo kamishna alipopata picha kuwa anapambana na mtu wa namna gani. Kumbukumbu za Chaka zikamjia. Alifahamu wazi alitembelewa na huyu bwana. Mwanzo wakati anamtusi hakuwa na uhakika na maneno yake. Taratibu akajirudisha kwenye ofisi yake. Huko nyuma akimwacha Maimuna katika mawazo makali. Penzi kwa kijana yule lilimtesa, ila taarifa hizi za kuwa JB si binadamu hakuwafikiana nazo kabisa. Akarudisha mawazo nyuma. Siku ya kwanza alipomuona JB kaingiaje mule ofisini, kwa kuwa siku hiyo hakumuona wakati anaingia, ila alishtuka kamishna na JB Wakitoka tu ofisini na kamishna kumtambulisha kwake kama askari kutoka makao makuu. Maimuna akakumbuka pale alipomhoji JB kuwa alipitia wapi. Alijibu kuwa yeye ni mpelelezi wa kimataifa na anaweza kuingia bila wao kujua. Akakumbuka pia JB jinsi alivyompenda ghafla. Maimuna hakuwa wa hivyo. Ila kwa JB siku ya kwanza kumuona alimpenda na siku hiyo hiyo wakaingia katika mahusiano. Akashtuka, akaona hapana. Ina maana nimelala na mzimu. Mzimu uliorejea toka makaburini. Mtu aliyekufa miaka mingi nyuma. Da, mara kichefuchefu kikali kikamshika, akanyanyuka na kukimbilia bafuni. Kilichofuatia ni kutapika. Kizunguzungu kikali kikamshika. Picha ya JB wakati wakifanya mapenzi ikazunguka katika fikra zake. Ghafla akaporomoka chini na kupoteza fahamu. Kishindo kikali cha kuanguka kwa Maimuna kiliwashtua baadhi ya maaskari waliokuwepo jirani na vyoo vile. Haraka wakaelekea kishindo kile kilipotokea. Askari walishtuka baada ya kumkuta binti yule kaanguka. Kwa haraka wakambeba na kumwahisha hospitalini. Baadaye alipozinduka ndipo alipopewa habari ambayo ilimchanganya zaidi. Hakuamini kile alichoambiwa na daktari kuwa yu mjamzito. Nina mimba, mimba ya jini, pepo au mzimu au shetani? Hapana. Hakukubali jambo hilo. Azae na kiumbe kisichoeleweka? Hapana. Alilia, ila mwisho akagundua machozi si jibu la hilo tatizo lake. Baada ya kuwaza sana akapata jibu, jibu ambalo aliliona ni sahihi kukitoa kiumbe kile. Oh my God. Kwa nini azae na mzimu? Akafikiria kutoa mimba. Ndiyo, ulikuwa ni uamuzi sahihi kwa wakati huo. Moyo wake ulimuuma sana, japo alijaribu kuuvuta usingizi, bila usingizi ulimgomea kabisa. Akazidi kukosa raha. Alitamani kulia, ila hata machozi yalikuwa mbali naye. Alishalia sana. Bibi wangu, aliita Maimuna huku akiipapasa kifua cha JB kilichopanuka na kustawishwa na Garden Love. Niambie mpenzi, akaitika JB huku naye akipapasa matiti madogo ya binti yule. Natamani nikuzalie mtoto. Wow, kweli hani? Ndiyo mpenzi, na nakuahidi kwa hilo. Wow, nitashukuru mpenzi. Ghafla akaachia kilio cha kwikwi. Ni kweli alitamani kuitwa mama, ila sio kwa azae na kiumbe kile. Lazima niitoe, lazima. Akazidi kuweka nadhiri. Siku iliyofuatia kuonana na daktari, akamweleza ombi lake kwa kuwa mimba ilikuwa bado changa. Daktari alikubali kuichomoa baada ya kuahidiwa donge nono. Wakaingia katika chumba maalum. Daktari akamwandalia, akamwambia alale kitandani tayari kwa kuianza kazi ya kuichomoa hiyo mimba. Daktari alivaa gloves na kumsogelea Maimuna mkononi akiwa na kifaa maalumu ambacho angekitumia kumvutia mtoto. Wakati akimsogelea Mai pale kitandani, ghafla daktari yule akabadilika na kuwa JB. Kwa nini unataka kuitoa mimba yangu? Woga ukamtawala, akawa akirudi nyuma ya kitanda kile. Je, kina makosa gani mpaka ukihukumu? Kimya. Aliyekipachika kiumbe hicho tumboni mwako ni Mungu. Je, alifanya makosa kukuwekea wewe? Na kuomba usikitoe. Zaa kama hutoweza kukilea, mimi nitarudi kukichukua. Ghafla pale pale JB akatoweka na kurudia sura ya daktari yule ambaye katu hakujua kilichokuwa kikiendelea kwa binti yule. Alishtukia ghafla mteja wake kunyanyuka. Vipi dada? Akauliza kwa mshangao. Nimeghaili, nitazaa na sitoi mimba tena. Kitendo cha kumalizia maneno yale, tayari alishaufikia mlango. Akaufungua na kutoka. Alimwacha daktari katika hali ya mshangao na woga katika moyo wake. Ilikuwa ni asubuhi tulivu, hali ya hewa ilikuwa safi. Martin aliegesha gari lake makao makuu ya jeshi la polisi na kushuka kimuonekano. Alikuwa kavaa suti iliyomkaa vizuri. Katu usingeweza kufikiri kama ni mtu mwenye matatizo sana. Aliingia mpaka mapokezi alipopokelewa na manukato mazuri ya Maimuna.
Mai akampigia simu bosi wake akamruhusu aingie. Habari za tangia jana ni mbaya kamishna. Mauzauza nyumbani, nyoka wa ajabu kuchapwa na mijeledi, si unaona? Alimtaka Martin huku akitoa koti la suti yake na shati lake akimuonyesha kamishna jinsi alivyovimba. Pole sana rafiki, hali ni mbaya na inazidi kuwa mbaya. Mauzauza hata kwangu yameanza. Chaka akajitoa kwenye kesi hii na kurudi kwao. What? Ndiyo, na Nurdin anashughulikia kesi nyingine, kajitoa katika kesi hii baada ya kugundua sisi ndio tuliokodisha watu ili kumuua JB na kumteka yeye kisha kumtesa vibaya. Kwa kifupi kaka, pamoja na kwamba ripoti ya hospitalini inaeleza kuwa mifupa ile ni ya JB, ila tunapambana na MZIMU. Sijui jini na Inspector JB hakuwa binadamu yule, alicheza tu na akili zetu na ndiye kukahusika kwa kila kitu. Martin alichoka, ila kamishna akaendelea. Tunapambana na marehemu JB, rafiki yako wa kitambo. Pengine ni MZIMU wake, jinamizi lake au chochote kinachofanana na hicho, ndiye aliyemuua mtoto wangu kipenzi. Sasa nakuahidi tutapambana naye mpaka mwisho. Kuna hizi namba hapa za huyu bibi Nua. Kabla hajamalizia sentensi yake, ghafla upepo ule wa feni, upepo wa kisulisuli, unaitwa upepo wa Final Destination, ukasikika mule ndani. Kamishna akatoa macho kwa mshangao. Sasa inatosha. Umekiuka maagizo yangu, sina budi kukutanguliza. Hunitishi wewe. Kamishna akaropoka akamtazama kwa macho yake makali ya kipolisi. Muda wote Martin alikuwa akishangaa kwani yeye hakuona MZIMU ule. Ni kwa nini? Kamishna alizidi kuutazama mwili ule utishao wa jitu uliovikwa sanda. Siku zako zinahesabika pepo wewe. Ghafla kibao kikali kikatua katika shavu lake, kibao ambacho hata Martin alikisikia mlio wake. Kamishna akamnyoshea simu, Martin akaipokea. Bibi Nwalu, Bibi Nwalau, akamtaka jina hilo kwa shida. Martin akaitazama ile simu na kuzikuta namba zile. Kabla hajafanya kitu akamshuhudia rafiki yake akikohoa. La wazo la kuhitaji msaada nje likamjia, akatoka. Aliporejea alikuwa na maaskari. Hali ya kamishna ilikuwa mbaya sana. Tangulia mwanaharamu wewe, na huyu mwenzako atakufuata, niwe na amani ya moyo. MZIMU ule ukamwambia ukizidi kumionga. Ghafla akakata roho. Kilikuwa ni kifo cha ghafla, tena kilikuwa ni kifo cha kushangaza. Muda mchache tu ilikuwa ni MZIMU na sasa ni marehemu. Martin ndiye aliyechoka zaidi. Alijijua ni yeye aliyebakia na uwezekano wa kupona haukuwepo zaidi ya kwenda katika kaburi lile kuomba msamaha, pengine angesamehewa. Hakika alijuta kwa alichokifanya. Laiti kama angejua ingetokea haya, katu asingemsaliti rafiki yake yule. Wahenga walisema majuto ni mjukuu. Hata pale alipokuwa ofisini kwake akilia na kujuta kwa yale aliyoyatenda, MZIMU ule ghafla ulitokea. Martin hakuuona, alizidi kulia. MZIMU ule ulimwangalia kwa hasira, hasira iliyoporomoka. MZIMU nao ukaanza kulia machozi ya damu, kisha akatoweka, ukiwa umegairi kumngamiza hasimu wake wa mwisho. Ghafla Martin akakumbuka kitu. Ndani ya makaburi MZIMU ule ukashtuka pindi Martin alipokumbuka kitu kile. Martin akatabasamu na kutoa simu yake. Wakati Martin anatabasamu, MZIMU ule ulitetemeka kwa hasira na kutoka nje ya makaburi. Martin akabonyeza simu yake tarakimu kadhaa na kuiweka masikioni, ikaanza kuita upande wa pili. MZIMU ulipotokea nje ya makaburi ukaangalia pande nne zile za dunia, lakini ghafla viumbe vingine vilivyovaa kaniki nyeusi na shanga nyekundu kichwani vikatokea. MZIMU wa JB ukaviangalia kwa hasira viumbe vile. Nyie vilembwelembwe, rudini mlipotoka kabla sijafyonza damu yenu.
JB akaviongelesha kwa ukali, vikacheka kwa kiburi. Endelea kuwatisha binadamu, ila si sisi, huu ndio mwisho wako. JB akacheka na kuvinyoshia mkono, akaachia kombola ambalo viumbe vile viliungana na kulirudisha kombola lile. Ghafla yowe likasikika, jitu la kutisha JB lilikuwa chini likiugulia maumivu. Viumbe vile vitatu vya ajabu vikapotea na kutokea pembeni alipolala JB, vikawa vimemweka kati. JB alijaribu nguvu zake ila zikakataa na wazi vile mbulembo walimdhibiti. JB akawaangalia kwa hasira. Tulia ewe mzimu uliorejea, tunaweza kukufanya chochote. Ghafla bila kutegemea, JB akatoweka. Viumbe vile vikajaribu nguvu zao kujua alipokimbilia. Wapenzi wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, JB ameguswa bana, na kitendo cha JB kuguswa kimenifanya nipate, nimekata tamaa ya kusimulia historia wazee. Naomba niishie hapa sehemu ya 11. Tukutane sehemu ya 12 tujue nini muafaka au nini hatima ya JB, kipenzi chetu huyu ambaye amefanyiwa ukatili, halafu eti bado wanataka kumwangamiza. Oh my God. Tuishie hapa, lakini pia nitapenda ujue kwamba wewe ambaye ni mgeni katika channel ya Ulimbo wa Simulizi, usiwe mchoyo wa kutupa subscribe, lakini pia kutazama simulizi zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kukatisha dakika wala sekunde, ili kuweza kupata burudani inayoeleweka kuhusu channel ya Ulimbo wa Simulizi na simulizi zetu kali kabisa, bila kusahau watu ambao tunaendelea kuwapa burudani ni mimi ambaye ni Kani Bana Ahmad, lakini pia yule ambaye ni nguli katika uandishi Zuberi Maruma. Tunaendelea kuwapa burudani, lakini tunawaahidi end of the day, kama mtaendelea kutusapoti wasikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, tutakuja kuwafanyia kitu kizuri ambacho itakuwa tunawatengenezea movies. Yani itakuwa si kwa kuwasimulia tena, ila tutakuwa tunawatengenezea movie halisi ya simulizi zetu ambazo tunazitoa sasa hivi. Muhimu ni nyinyi mtupe support, lakini kwa wale ambao ni wageni, tafadhali tunaomba mshare channel, share link watu waweze kupata channel na kuburudika, ili channel ikue, na ikishakuwa tunawaahidi nyinyi mtaburudika zaidi. Tutawafanyia vitu vikubwa, ikiwemo mimi nikiwa nataka kuwa mwandishi, lakini pia as a director of the company. Asante na ciao.